Yes, kivumbi cha michezo ndani ya Uhondo Michezoni na hii ni Uhondo TV. Karibu tena mtazamaji wa Uhondo TV kwenye yale ya kimichezo ambayo tunakuja kuyatazama hapa hapa ndani ya Uhondo Michezoni. Kimsingi tunayo mengi ya kuweza kuyatazama ambayo yamejiri kiupande mzima wa kimichezo. Jina langu ni Top Score, right footer, jezi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Chazi, nikiwa na mwenzangu Omar Hassani mzee wa Dimbani kwenda kuyatazama yale yote ambayo yamejiri katika upande wa kimichezo. Omar Hassani, habari ya siku mbili tatu kwanza?
Nzuri, tunashukuru, mambo yanaenda kwema kabisa.
Fresh kabisa eh? Tunafahamu yapo mengi ambayo yamejiri katika upande huu wa kimichezo kuanzia hapo juzi, jana na mpaka leo hii, yapo mengi ambayo yanaendelea kujiri. Lakini kwanza tuanze kutazama kuhusiana na mchezo wa kesho Jumapili, mchezo wa fainali ya Azam Sports Federation Cup ambao utakutanisha Simba pamoja na Namungo katika hatua ya fainali. Namungo walifika katika hatua ya fainali kwa kumtoa Sahare All Stars, wakati wao Simba wakimtoa Yanga mtani wao wa jadi. Ni moja kati ya nusu fainali ambayo ilikuwa ni nyepesi tofauti na ambavyo ilikuwa imetarajiwa kwa upande wa Simba na Yanga. Sawa, tuanze kutazama kwa upande huu sasa kule Sumbawanga, tufahamu mambo yametaradadi sasa. Kesho mchezo unakwenda kuchezwa. Kiujumla, Namungo na Simba, tathmini yako unaionaje katika mchezo huu?
Kwanza utakuwa mchezo mgumu kwa sababu ni fainali, na ukizingatia fainali ya michuano hii ya Azam Sports Federation haijawahi kuwa rahisi kwa mtu yote yule. Unaweza ukarejea mara ya kwanza tangu michuano hii imeanza, fainali ya kwanza ilikuwa ni 3-1, Yanga anamfunga Azam. Ukiangalia mazingira ya mchezo unaona kabisa mchezo ulikuwa ni mgumu. Fainali ya pili Simba anamfunga Mbao, ilikuwa hapa hapa Dodoma Jamhuri pale, mabao 2-1. Unaweza ukaona namna ambavyo mazingira ya ule mchezo yalivyokuwa magumu kwa kiasi kikubwa. Unakuja unarejea tena fainali ya Singida dhidi ya Mtibwa, angalia mazingira ya mchezo jinsi yalivyokuwa 1-0, lakini mechi ilikuwa ni ngumu kweli kweli. Unakuja unaangalia tena Lipuli dhidi ya Azam, inakuonyesha ni mashindano ambayo yanakuwa yana ugumu kwa kiasi chake. Na ukiangalia hii ni fainali ya pili kwa Simba wanaenda kucheza bara baada ya kucheza na Mbao wakiwa ndo mabingwa, na Mbao ndo tukumbuke walikuwa ndo wamepanda msimu wao wa kwanza, lakini vile vile na Namungo nao ndo msimu wao wa kwanza.
Msimu wa kwanza.
Moja kwa moja nikiweka picha ya ujumla katika mchezo, kwanza mchezo utakuwa mgumu kwa mazingira hayo ambayo nimezungumzia, lakini napokuja kuangalia Namungo, Namungo atakuwa kwenye mazingira magumu ya mchezo kwa sababu Namungo si timu nzuri sana inapokuwa katika maeneo ya nje ya nyumbani kwao, kwa maana nje ya dimba la Majaliwa, na ukizingatia mechi zao za mwisho katika kumaliza ligi zinakuonyesha kabisa kwamba kuna kitu Namungo wako nacho tofauti na ilivyokuwa kabla ya mapumziko haya ya corona. Unaweza ukaangalia namna ambavyo wamepoteza kwa mabao matatu dhidi ya Alliance 3-2. Unakuja unaangalia walivyopoteza dhidi ya Mbao mabao 3-0. Unakuja unaangalia namna ambavyo walicheza dhidi ya Tanzania Prisons, wanatoka sare ya goli 1-1. Wamecheza dhidi ya Mbeya City licha ya kuwa walishinda kwa bao 1-0, lakini mazingira ya mchezo yalikuwa magumu sana kwa upande wao. Angalia mechi yao ya nusu finali dhidi ya Sahare All Stars, inakuonyesha kabisa kwamba kulikuwa kuna mazingira magumu ya mchezo. Sahare walikataliwa bao lao ambao mwamuzi msaidizi alisema kwamba ni offside, lakini unaangalia mazingira ya goli, ilikuwa ni goli ambalo nakuonyesha ilikuwa ni goli clear, hakukuwa na tatizo lolote. Unakuja unarejea mchezo wao dhidi ya Simba ambao ndo Simba walipewa ubingwa katika mchezo wao kutoka sare ya 1-1. Unarejea mazingira ya michezo ya nyuma kabisa dhidi ya Coastal Union, dhidi ya Yanga, yanakuonyesha kwamba Namungo ile namna ya upambanaji ambao walikuwa nao katika msimu ulivyoanza mpaka mapumziko ya kipindi cha corona, wamerudi wakiwa katika hali tofauti. Kwa hiyo naitazama Namungo ambao itaingia kwenye mchezo huo akiwa katika mazingira magumu, licha ya kuwa na wachezaji ambao wana ubora mkubwa sana kwa msimu huu. Nawazungumzia mtu kama Lucas Kikoti, Bigirimana Blaise, unamzungumzia mtu kama Lilian Lusajo ambao ndio wamechangia kwa kiasi kikubwa sana upatikanaji wa mabao katika timu ya Namungo. Namuona mwalimu Thierry Herimana anaenda na mfumo wake ule ule wa 4-4-2, na nafikiri hatacheza wide kwa kiasi kikubwa, ataminya uwanja kulingana na aina ya timu ambayo anaenda kukutana nayo. Changamoto kubwa ambayo Namungo huwa wanakutana nao na wao ni pale wanapoamua kucheza mpira. Sasa unapokutana na timu kama Simba lazima ukubali kuiheshimu. Kwa hiyo naona kabisa wataenda na 4-4-2 ambayo itakuwa iko very compact, kwamba watakuwa karibu zaidi, kwa maana Bigirimana Blaise na Lilian Lusajo kama wataaminiwa kuanza katika safu ya ushambuliaji ya Namungo, na waona kabisa watakuwa wanacheza chini na watakuwa wanatengeneza mashambulizi kwa kushtukiza, kwa maana counter attacks, wakinufaika na ubora wa upigaji pasi wa Lucas Kikoti sambamba na kasi ya mtu kama Hashim Manyanya, na ukizingatia fullbacks zao ikiongozwa na Charles Manyama ni moja ya fullback ambazo zina kasi na uwezo mkubwa wa kuwa dynamic, kwa maana kubadilika wanapofika katika eneo la mwisho la timu pinzani. Lakini kwa upande wa Simba, Simba wanaingia kama mabingwa, wanaingia kama mabingwa wa ligi kuu, lakini wanaingia kama mabingwa wa hili kombe kwa sababu wao na Namungo Ni wao pekee ambao wamewahi kulichukua kombe hili, na vile vile wanaingia kama timu ambayo inaenda kuandika historia ya kucheza fainali ya kombe hii mara mbili, na wakiwa wanaenda kama kutaka kulichukua, kwa sababu unaweza ukarejea hata Azam nao wamecheza fainali ya kombe la FA mara mbili, lakini mara moja walipoteza. Lakini Simba wanaingia mara ya pili wakiwa wanahitaji kulichukua taji hilo, na ninawaona Simba wakiwa wana dhamira ya namna hiyo. Unaweza ukaangalia namna ambavyo wameingia fainali, njia ambayo wao wamepita inakuonyesha kuna kitu wanakitaka. Angalia performance yao dhidi ya Azam katika mchezo wa robo fainali, wanashinda mabao 2-0, kiwango kikubwa cha kiwango cha kimataifa unaweza kusema hivyo, dhidi ya timu kama Azam ambaye amemaliza nafasi ya tatu kwenye ligi, anakuja nusu fainali anamtoa Dar es Salaam Young Africa ambaye kwenye ligi amemaliza nafasi ya pili kwa mabao 4-1, Simba wakitawala kwa 100% ya mchezo. Kwa hiyo nawaona tena wataenda kuutawala mchezo huo wa fainali. Changamoto kubwa wanaokutana nao labda ni mazingira ya uwanja, huenda walichokifanya katika mchezo wa robo fainali dhidi ya Azam na Yanga na katika nusu fainali dhidi ya Yanga huenda kisipatikane kwa 100% kulingana na mazingira ya uwanja, kwa sababu uwanja ni wa mkoani, na ukiangalia uwanja ule wa Nelson Mandela si uwanja ambao umekamilika kwa maana ya pitch utaruhusu kuchezeka, lakini uzuri Simba wana aina wachezaji ambao wako fit kwa kiasi kikubwa sana kucheza katika mazingira ya viwanja vigumu. Unazungumzia mtu kama kina John Raphael Bocco ambaye mazingira ya viwanja vya mikoani ni mtu ambaye anayamudu kwa kiasi kikubwa sana na uwezo wa kutoa hukumu kwa timu yoyote. Unaweza ukarejea hata namna ambavyo aliweza kuperform katika mchezo wa nusu finali dhidi ya Yanga, lakini vile vile namna ambavyo alicheza dhidi ya Polisi Tanzania na kuonyesha kabisa ni mchezaji ambaye ametimia. Hata ukirejea michezo ya nyuma dhidi ya Lipuli alionyesha kitu kikubwa sana katika mchezo. Lakini mwisho wa siku timu hizi zinaenda kukutana, ni mchezo wa nne tangu zimeanza kufahamiana. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni katika ufunguzi wa uwanja wa Majaliwa, mchezo uliisha kwa Simba kuibuka na ushindi wa mikwaju ya penalty baada ya kutoka sare ya bila kufungana. Mchezo wa pili ulikuwa ni wa ligi kuu, mabao 3-2, Simba wakinufaika na uzembe tunaweza tukasema hivyo wa waamuzi na wakapata goli, lakini mazingira ya mchezo ilikuwa inaonyesha kabisa mechi ilikuwa ina nafasi ya kuisha sare, na mechi ya pili walitoka sare ya bila kufungana. Kwa hiyo inakuonyesha kabisa timu hizi zinapokutana kunakuwa kuna uzani ambao unafanana, lakini kwa mchezo wa kesho kwa kuwa ni fainali lazima mmoja ataibuka na matokeo ya ushindi, na naona Simba katika makaratasi wana nafasi kubwa ya kuibuka na matokeo. Nafuu kwa Namungo ni kuwaheshimu Simba na kucheza kwa kujilinda zaidi na kushambulia kwa usahihi, kuwa na accuracy, kwa maana kuwa na usahihi wanapofika katika eneo la mwisho la Simba. Hiyo inaweza ikawasaidia wao kupata matokeo, lakini kitu cha msingi wawe na nidhamu ya kujilinda, kwa sababu wanaenda kukutana na timu ambayo ina safu bora ya ushambuliaji.
Wengi wanasema kuwa Namungo anaonekana tayari ana nafasi kwa sababu Simba tayari nafasi ya kushiriki mataifa anayo kwa kushinda ligi kuu ya soka Tanzania bara ambayo itampeleka kwenye klabu bingwa. Hivyo wanaamini Simba akishinda haitojalisha wao kama watashika nafasi ya pili itakuwa rahisi pia. Simba akishinda, atakayeshika nafasi ya pili katika FA ndiye atakayekwenda kushiriki katika kombe la shirikisho, kwa sababu Simba atakuwa na option mbili zote tofauti.
Kwa mujibu wa kanuni Namungo ndio ambaye ana nafasi kulingana na kanuni ya kwenda kushiriki michuano ya shirikisho Afrika, kwa sababu anayekutana naye fainali tayari ameshakata tiketi ya kwenda kucheza mashindano ya klabu bingwa. Kwa kama Simba atafungwa Namungo ataenda akiwa kama bingwa wa michuano ya F, lakini kama atafungwa Namungo ina maana ataenda kama timu iliyoshika nafasi ya pili kwenye michuano kulingana na yule mshindi wa michuano, tayari ana tiketi ya kwenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa. Kwa hiyo vyote viwili viko wazi na vyote vinahukumiwa kulingana na kanuni, lakini watu wengi wametengeneza mazingira kwamba Namungo ataenda kufungwa kirahisi kwa sababu ile azma ya kuchukua, sababu ili azma kubwa ni kwamba ukichukua mashindano ya shirikisho unaenda kushiriki kombe la shirikisho la Afrika. Kwa hiyo Namungo wao tayari nafasi hiyo wanayo, kwa nini wakapigane fainali ile wahakikisha wanachukua ile taji? Lakini taji ni moja ya CV yao kubwa sana kwamba watakuwa na wasifu mzuri ambao utaendelea kukuza brand ya timu, na maana ukichukua kombe inakuongezea thamani, ile thamani yako inakuwa kubwa na unaongeza hata swala zima la udhamini, hata wadhamini wataanza kujitokeza kwamba kukuamini kwamba ni mtu ambaye watu wakiweka hela yao pale una nafasi ya kuwaletea kitu. Leo tunaona kwa mfano kama Simba na Yanga wote wako chini ya SportPesa, lakini kuna vitu vimeorozeshwa kwamba ikitokea ukiwa bingwa nini inaongezeka kwenye timu, kwa maana ya hivyo vitu huenda navyo vikawasaidia Namungo, na hata SportPesa wapo kwa Namungo. Kwa hiyo huwezi jua makubaliano ya kimkataba kwamba Namungo akichukua kombe lolote SportPesa wanaweka kiasi gani. Kwa hiyo wataenda na mtazamo mpana zaidi kwamba licha kwa ile nafasi tunayo, Lakini tuna nafasi ya kupigana ili tuweze kulichukua kombe, lakini kwa mujibu wa kanuni ni kama jinsi ambavyo umezungumza, hiyo ndio uhalisia ambao upo.
Tumezungumza kuhusiana na mchezo wa hapo kesho wa fainali ya Azam Sports Federation Cup katika kule uwanja wa Nelson Mandela Sumbawanga ambao utapigwa kesho majira ya saa 10 za jioni. Tutaweza kushuhudia ni yapi ambaye atakuwa amejiri katika mchezo huo kati ya Simba ama na Namungo, nani ambaye atakuwa bingwa wa michuano hiyo. Sawa, mara hii tukiachana na taarifa hiyo tugeukie taarifa nyingine. Bwana, tumeona taarifa ya Papi Kabamba Tshishimbi imekuwa taarifa kubwa kweli kweli. Kuna ukinzani kati ya Tshishimbi pamoja na uongozi wa Yanga, hususan kwa katibu mkuu ambaye anakaimu nafasi kwa hivi sasa, wakili Simon Patrick. Hiki ambacho kinaendelea tayari tunaweza kusema kwamba moja kwa moja huenda tukaona Papi Tshishimbi asiendelee kusalia tena Yanga kwa sababu tayari kuna mgongano. Mchezaji anapokuwa na mgongano na kiongozi tayari, kwa maana nafasi inakuwa ni ndogo sana kuweza kusalia katika ile klabu.
Uamuzi wa kubakia Dar es Salaam Young Africa au kuondoka ni wa Papi mwenyewe, kwa sababu Yanga anachokihitaji ni yeye asaini mkataba mpya ili aweze kuendelea kuhudumu katika klabu, lakini kama itashindikana, mkataba wake utakapoisha atakuwa ni mchezaji ambaye ana uhalali wa kwenda kujiunga na timu yoyote, iwe ni ya hapa Tanzania ama nje ya mipaka ya Tanzania. Tofauti kubwa imekuja kwamba kulingana na kauli ya wakili Simon Patrick, kaimu katibu mkuu huyo wa Yanga, amesema kwamba wamempa Papi siku 14 ili aweze kuhakikisha ana saini, lakini mawazo mapana alikuja pale aliposema kwamba wachezaji aina ya Papi wapo wengi duniani, kwa hiyo huenda wakampata. Huenda labda ametengeneza pressure kwa Papi kwamba asaini haraka, ajue kwamba Yanga ana nafasi ya kwenda kumtafuta mchezaji mwingine mwenye ubora kama wake, huenda akalingana naye kwa ubora, ama huyo mchezaji akamzidi Papi au Papi akawa amemzidi. Yote hayo yanawezekana. Kitu cha msingi tutajua ndani ya uwanja. Kwa kama Papi atafanikiwa kusaini kulingana na msukumo ambao upo kutoka kwa uongozi, itakuwa ni faida kwa Yanga kumbakisha mchezaji kama Papi kulingana na ubora wake na kama atazidi kuboresha kikosi. Lakini kama itashindikana ya kusaini, basi Yanga waangalie wanamleta mchezaji gani ambaye ataanzia katika ule ubora wa Papi ambao wanao, lakini wasilete mchezaji ambaye atakuwa anaanza kujifunza taratibu taratibu mpaka kufikia ile grafu ya Papi.